Kitu chochote. Haendi mahali hapa, haendi mahali yoyote. Kwa nini simjui? Kwa nini simjue? Wewe usitake kuniuliza maswali bwana wewe. Nimeongea na leo sema habari ya na kali ya nini? Na wewe chizi mama yako. Chizi, wewe unamjua chizi, ukionyeshwa chizi unamjua wewe? Alafu ukiwa mwanaume nifuate.
Hey. This is Dino na hii ni Mkali TV. Leo tumedondoka Mburahati. This is Dar es Salaam, this is Tanzania. Bwana, mtandaoni kama unavyoona pamechafukwa. Leo mambo ni moto moto bwana. Diamond Platnumz na Mbosso akiwemo na Baba Levo. Ili swala bwana.
Mimi namkubali namba moja Tanzania.
Sasa hizi.
So Alikiba
Hapana.
Ah, hapana, Diamond namkubali msanii ambaye namkubali.
Low battery. Please charge.
Kwa yani sisemaje, ila nikikaa ambaye ni msanii na nimsikiliza nyimbo zake ndo na niingia vizuri Diamond Platnumz.
Poa. Unajifanya unijui?
Kwani Mbosso Diamond amemkosea Mbosso
Naongea nao unajifanya unijui leo?
Ni kweli.
Japokuwa ni shabiki yake ila unaona hilo swala.
Yeah.
Unahisi amekosea sehemu gani labda na panaweza pakarekebishika kweli?
Ndo nakuuliza leo unijui wewe?
Kurekebishika panarekebishika. Ila kwa sababu yani ni Mbosso na Diamond yani wale ni wametoka mbali, cha kwanza kutoka wapo ya Moto Bendi, ushaelewa?
Wewe ulifikiria tutakutana?
Mpaka sasa hivi hapo.
Wewe ulifikiria tutakutana?
Kwa hiyo unavyoona wanavyojibizana mtandaoni ni sawa?
Hapana, si sawa, wakae pamoja wayaongee aishe.
Nakuuliza wewe, hakuna kamera wala nini, mimi naongea na wewe.
Kama wewe labda ungekuwa Baba Levo au ungekuwa nafasi ya Baba Levo ungefanya nini?
Wewe ulifikiria tutakutana?
Kwa Baba Levo siwezi kumshauri anachokifanya. Anafanya na ugombanishi kwa gombanisha watu.
Ulivyonikimbia ulifikiri sitakuona?
Namshabikia Mbosso. Wapi? Mbosso namshabikia.
Ndo nakuuliza, ulifikiri sitakuona?
Kwa sababu gani?
Dogo anajua kuimba.
Kwa ajili ya ujauzito ulifikiri sitakuona?
Janja anajua kuimba. Yani ndio hivyo yani kwa sasa hivi huku walipofikia huku yani kama yule dogo kama wanataka kidogo kama kumshusha kidogo, maana dogo amekuja na EP yake kidogo inasumbua huku mjini.
Wewe usiondoke. Naongea na wewe, ujue naongea na wewe, usinichekesha alafu ujue. Kwani unajua ujauzito upi? Unaona ujua upi? Unaona ujua upi? So tuheshimiane.
Kwa maana wanakuta kama hivi yani mara wana yani kama hivyo Baba Levo yule avotoa sijui mara anasema oh, mara akamfundisha yeye kwa kama aimbe hivi hivi hivi.
Wewe tulia brother, tulia brother, wewe tulia. Hakuna cha kuelekezwa taratibu, hakuna. Namjua ndio. Kwani mimi na maana, kwani hapa kuna watu wangapi hapa?
Ile kwa mtoto mdogo kama yule pale, yani kama anataka kumpoteza hivi, maana amekuja kwa spidi kama unavyoona wenyewe, kama anasumbua mtandaoni kama hivi kidogo tu mtu pawa pawa sijui nini, si unajua yani wanasumbua
Kuna watu wangapi? Kwani shida jina, shida mimba? Ndo nakuuliza. Nakuuliza wewe, unavyonikimbia unategemea nini? Unategemea mimi uniache katika hali gani? Uniache katika hali gani?
Wala wanagombana.
Naongea nao usiniangalia kama unioni. Unajichekesha chekesha nini? Nakujua ndio. Kwani mume wa mtu mimi mwenyewe wewe
Hamna.
Sasa bwana, wewe ungekuwa kama tuseme labda wewe ni Baba Levo au ungekuwa nafasi pale ya Baba Levo, wewe ungemshauri nini Diamond Platnumz au Mbosso?
usijichekeshe na alafu usiongei na wewe, naongea na huyu. Kaa kwa kutulia, kaa kwa password. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa na wewe? Wewe brother unaenda wapi?
Yani mimi ningekuwa Baba Levo kivipi yani?
Ndio nimekushika, ndio nimekushika sasa.
Bado
Unategemea nini? Wewe unategemea nini? Ulivyoniachia mimba ulikuwa unatarajia nini? Wewe unataka
Low battery.
sikuachii.
Please charge.
Sikuachii, sikuachii. Nimekwambia hivi, sikuachii. Sikuachii. Ujauzito, shida ni ujauzito. Kwani unakaa wapi? Unakaa kichwani? Wewe vipi? Ha? Ujauzito au unakaa ni? Sikuachii. Hapa utoki brother, utoki nimekwambia. Hapa uendi mahali. Kwa nini simjui? Kwa nini simjue? Wewe usitake kuniuliza maswali bwana wewe. Nimekwambia hivi, hakuna kitu chochote. Haendi mahali hapa, haendi mahali yoyote, haendi mahali yoyote, nimesema
Low battery. Please charge.
haendi mahali yoyote, haendi mahali yoyote, haendi mahali yoyote. Nimesema hivi, haendi mahali yoyote, situlii, haendi mahali yoyote, haendi mahali yoyote.
Uende mahali yoyote. Yaani kwambia kwa uende mahali yoyote ile.
Oh, umetia kweli mimba, oh, umetia mimba.
Yaani wewe nakufuata, yaani nitakufuata hadi kwenu.
Hata kampa nani mimba? Mimi ndo nataka mimi mwenyewe hana mimba, mimba katoa.
Pia samahani, samahani.
Kwambie siongei na wewe.
Kwa tuna kipindi chetu.
Nimeongea na leo sema habari ya ona kalia nini?
Tuna kipindi
Na wewe chizi mama yako. Chizi, ona mjua chizi, ukionyeshwa chizi unamjua wewe. Hapo ukiwa mwanaume nifuate
kati mwanangu, kati kati kati.
Hamna chakati, mazoea saki, sikujui unijui. Sijui unanielewa?
Nini tena? Mimi nimeongea.
Umekalia nini hapo?
Please charge.
Hapo.
Wewe mdogo wangu. Oh, mdogo wangu.
Oya.
Wewe, njoo basi.
Njoo achana naye.
Sana naye. Ah, sasa kipindi kinyewe kitaenda kweli mjini mwanangu.
Afu sio tena line.
Inabidi turudie tena.
Mwanza vile vile.
Nendani bwana.
Mbona siwaelewi?
Ah, twende tukaa twende.
Endelea mwanangu. Ah, ni kweli, ila sasa unajua nini? Diamond ni mtu mkubwa sana. Yaani mkubwa kweli kweli. Na anafahamika Tanzania nzima. Unajua ya Diamond akamtunza sana Mbosso. Mbosso alikaa sana miaka kibao pale hadi mwisho wa siku kaambiwa nenda ukajitegemee. Mwisho wa siku kajitegemea, kutoa nyimbo mbili tatu tayari wanamfanyia figisu, wanamuongelea sana. Mimi nachomuomba bora amwachie tu aendelee aiti naye mtandaoni kama yeye. Mimi ndo hilo tu shauri langu.
Yo, kiufupi kama ulivyosikia, this is Mburahati, this is Dar es Salaam, na swala la Mbosso, Marioo na Baba Levo na Diamond Conrad limezidi kuwaka moto. Huku ni mtaani na Mkali TV tunakuletea vitu vikali vikali kama kawaida yetu, au sio bwana? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. This is your boy Dino, Instagram, Facebook, TikTok, Threads na YouTube. We killing it like nobody else, au sio bwana? Yo,